MCL Digital.
Desperate, maana nilikuwa naona hata inaniathiri kwenye career yangu. Nilikuwa nikifanya hata movie man, nguo ambazo nilikuwa niko comfortable nazo ni madera tu. Sasa hata Hollywood hapo ningefika. Kwa hiyo ilikuwa tu mimi determination yangu, nimekunywa madawa, nimefanya nini, everything. Nimejistarve, nimefanya diet ya kama mwaka na miezi kadhaa. Nilikuwa nataka kufika kilo 65 na kilo 65 nimefika. So nikirise, nikifall, nikifika 62, nikipanda mpaka 70 sio mbaya kwa sababu sitakuwa nimeharibika sana. Ni mcheshi, huwezi amini hajawahi hata kunitamkia kwamba nampenda. Ikawa tu kwamba ni magazeti wame nini, mimi nilisema tu kwamba I appreciate you kama star wa Bongo Movie. Walimuuliza hivyo akajibu hivyo, lakini si unajua magazeti yetu tena ndio ikawa whatever.
Hauoni ya kwamba labda anavyopost baby sweetheart na wewe pia unafanya hivyo?
Mimi kila mtu namuita baby. Yaani mimi kila mtu namuita baby. Kwa watu ambao wananijua, watu wangu wa karibu, mimi nitakuita baby, mimi mpaka mtengeneza kucha wangu namuita baby. Baby sweetie, I'm just a darling like that. Mimi niko fit sana sana, siumwi kitu, sina ugonjwa wa aina yoyote. Mwili wangu mnaoona sasa hivi ni mwili ambao naupenda kuliko mwili yangu yote nimeshaikuwa nayo. Watu walianza kunijua kama Miss Tanzania nikiwa na mwili huu. Then nikajaga nikafutuka, watu wakanizoea vile, wakaniambia umenenepa, umefanya nini, watu wakanizoea. Kwa hiyo ni mazoea tu, watafika point watazoea kwamba Wema wetu sasa hivi ameshakuwa kipotable, English figure on point. Na Danzak ni rafiki yangu sana, na tulianza kujuana wakati hatukujuana, mimi nimemjua tu, ameniandika, mimi nimeona tu wameniandika kwenye gazeti kwamba kuna rubani anataka kumuoa wewe. And tunakuja kukutana, it was mechi ya Taifa Stars walikuwa wanacheza. Sema sasa mtakuwa mko tayari kumjua, lakini yupo na nampenda sana.
Na Wema, kwenye hilo swala la ushemeji, tumeona kwamba last time ulipata pia watu ambao walikupelekea kwenye hali ambayo haikuwa nzuri. Right now umempata mtu mwingine ambaye unasema yupo na the future husband pia. Kwa upande wako wewe, anakuaminisha vipi ya kwamba huyu atakuja kuwa ndo future husband kwa upande wako?
Ndugu yangu, hata hawaaminishaji. Wewe live your life, enjoy it while it lasts. Yaani chochote kinaweza kikatokea anytime, tena kwa dunia yetu sasa hivi.
Subscribe MCL Digital.